Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu watazamaji ambao ni wasafiri wenzetu katika safari hii ya kwenda mbinguni. Napenda kuwakaribisha katika masaa haya ya jioni tena, ambapo tumepata nafasi nyingine ya pekee ya upendeleo kwa Mungu wetu kutuweka hai na kuwa na afya njema tunapoelekea tena kujifunza neno la Mungu. Basi karibuni kwa wakati huu ambapo tutaanza safari katika somo la 47 linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya kwanza. Ni upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, lakini ni sehemu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Basi uko nami mwinjilisti Kadebuye kama mwenyekiti wa kipindi hiki, lakini pia tupo na Profesa Paul hapa ambaye ni mnenaji mkuu katika somo hili la 47. Napenda kuwasalimu ndugu zangu wa kule Mtwara, wa kule Kigoma na sehemu zote ulimwenguni ambapo wanatufuatilia katika vipindi hivi vya mchakato wa saa 11 au kilio kikuu. Basi bila kupoteza wakati, Dr. Paul, karibu sana kwa wakati huu wa jioni tunapoendelea na somo hili la 47. Karibu umsalimie ndugu mtazamaji, na baada ya hapo tunakwenda kwenye maombi, na baada ya maombi tutakwenda moja kwa moja katika somo letu. Karibu sana Dr. Paul.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba sote kwa pamoja tupige magoti kwa ajili ya kupata ombi.
Amina.
Haya, tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa hii jioni njema tena ambapo wana na binti zako tunahitaji kuendelea kusikiliza kutoka katika neno lako, kweli za milele ambazo umekusudia kwa kizazi hiki cha mwisho kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Mwaga Roho wako Mtakatifu ili akaweze kutuongoza katika kweli hizi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Naam, karibu katika somo linalosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele sehemu ya kwanza.
Somo la 47 lenye kichwa kinachosema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, sehemu ya kwanza. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 13.
Amina. Fungu la maandiko linasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hiyo ni Yohana sura ya 15 fungu la 13.
Utangulizi. Yohana wa kwanza 5:19 anasema, Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Warumi 5:5 anasema, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Yohana wa kwanza 5:2-4 anasema, katika hii twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amina. Amina.
Anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Amina.
Yohana 5:18. Yohana wa kwanza 5:20 anasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Amina.
Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu hauwezi kutenganishwa kutoka katika sheria yake na agano lake la milele pamoja na mwanadamu, kwa sababu ya ukweli kwamba sheria yake ni nakala ya tabia yake ya upendo. Wakati mwanadamu anapokiuka sheria ya Mungu, anakiuka tabia ya Mungu na kusababisha ufa kati ya Mungu na mwanadamu. Ufa ni utengo baina ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu Mungu hawezi kukaa mbele ya uwepo wa dhambi. Wakati watu wanapokataa sheria ya Mungu, humkataa Mungu na hivyo kukataa tiba pekee ya dhambi ambayo ndiyo kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyofanywa na mwana wa Mungu ili kusudi mwanadamu awezeshwe kuacha kutenda dhambi na kurejeshwa katika sura ya Mungu.
Amina.
Kufahamu kafara isiyo na mfano ya Mungu na mwanawe. Ilikuwa ni kwa sababu ya upendo mkuu wa Mungu Baba kwa mwanadamu aliyeanguka, ndipo alikubali kafara ya kujitolea ya mwanawe. Ilikuwa hakika ni kafara kwa upande wa Baba pia, kwa kuwa anajua yote, na kwa hiyo alijua au anajua na alihisi au anahisi kila kitu ambacho mwanawe mpendwa alistahimili ili kukidhi ufa dhidi ya sheria ya Mungu au tabia, na hivyo kumkomboa mwanadamu kutoka katika laana ya utengo kutoka kwa Mungu na mauti ya milele.
Amina.
Waliahidi wenyewe Baba na Mwana. Mjumbe wa Mungu anasema, wakati mtesekaji wa kimungu aliponing'inia msalabani, malaika walikusanyika kumzunguka, na kadri walivyomwangalia na kusikia kilio chake, waliuliza kwa msisimuko mkubwa, je, Yehova Bwana hatamwokoa? Kisha maneno yalisemwa, Bwana ameapa na hatageuka. Baba na Mwana waliahidi kutimiza masharti fahamivu ya agano la milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kristo hakuwa peke yake katika kufanya kafara yake kuu. Ilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa baina yake na Baba yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amina.
Wakiwa wameshikana mikono, walikuwa wameingia ahadi nyeti kwamba Kristo angekuwa mdhamini wa jamii ya wanadamu kama wangeshindwa na madanganyo ya Shetani. Na Faith I Live By, ukurasa wa 76.
Hiyo kafara isiyo na mfano ya mwana wa Mungu kama Musia wa agano la milele ilihusisha kumwaga au kutenganisha kutoka katika uwepo wake wa awali kama wa kimungu tu, kile ambacho Wakristo wengi wameshindwa kupambanua ni kwamba kumwaga huku au kutenganisha kulikuwa kwa milele katika asili. Wengi wa Ukristo uliozoeleka na hata wengi wa wale wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato wanaamini kwamba Kristo alitwaa tena hali yake ya awali ya kuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine baada ya ufufuo wake na kutukuzwa, na kwamba ni moja ya wigo bezi mikuu katika ulimwengu wa Kikristo. Kumwaga au kutenganisha kwa hiari kulikohusishwa na kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu kulikuwa kwa milele, hujumuisha kafara ya milele. Hivyo kafara kuu ya Kristo haikuishia na msalaba na ufufuo na kupaa mbinguni. Anaendelea kama mwanadamu milele akiwa amevulishwa kutoka katika hali yake ya kuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ya kimungu tu, ili milele kuishi au akiwa ametengwa katika zote mbili, yani asili yake ya kimungu na asili yake ya kibinadamu. Asili yake ya kimungu anatupatia sisi.
Amina.
Huo ni uzima uliokuwa wake ambao sasa anatupatia sisi. Hivyo ndivyo ambavyo tutarithi uzima wa milele.
Amina.
Ingawa mengi yaliyohusishwa na kuzaliwa katika sura nyingine sasa ni fumbo ambalo tutakuwa tunajifunza milele. Tunapaswa kushukuru kwa hicho tulichopewa ili kujua kafara kuu kuliko zote inayowezekana kwa ajili ya ukombozi wa jamii ya mwanadamu. Haya na mafumbo mengine makuu yanayojumuishwa na mpango wa wokovu yatakuwa somo la waliokombolewa milele yote. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 919. Sifa za uungu, yaani kuelekea ufahamu bora wa kumwaga na kutenganisha wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Napenda kuleta nukuu inayosema kwamba bali alijifanya kuwa hana utukufu, kifasihi alimwaga mwenyewe, huku kumwaga kulikuwa kwa hiari. Angalia Yohana 10:17, 18 anaposema kwamba nami nauweka chini uhai wangu nami nautwaa. Sio kwamba alilazimishwa. Isingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa zote za uungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. Utendakazi wa huku kumwaga au kutenganisha kumeelezwa kwa kina katika sehemu inayobaki ya Wafilipi 2:7 na katika mstari wa 8. Angalia SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 918, SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 155 aya ya kwanza. Kadhalika, haiwezekani kwa Kristo milele kubakiza ubinadamu na wakati huo huo kubakiza sifa zote za kiasili za uungu kwenye mwili ule ule. Hivyo ni lazima aishi kama nafsi za asili ya asili yake ya uungu, Roho Mtakatifu na namna ya mwili wake wa kibinadamu. Tuangalia Wafilipi 2:7 mstari wa 8 ambapo anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kujiweka chini kwa Kristo kwa hiari, akichukua mipaka ya asili ya mwanadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Bwana Yesu Kristo hapo alijiweka chini mwenyewe ya Baba kwa kipindi cha huduma yake ya duniani. He was submissive. Sio kadhani kwamba Kristo ni mdogo kwa Baba. Wale watu ni kama tunasema coevo, ni kama mapacha. Alijiweka chini kwa ajili ya makusudi ya, kwa hiyo ni wa kiini kimoja, lakini kile kiini alikiacha.
Anasema kwamba unaweza ukaangalia hiyo katika Zaburi sura ya 40 mstari wa 8, Mathayo 26:39, Yohana 3:16, Yohana 4:34, Yohana 5:19 na 30, 12:49, 14:10, 17 na 8, Wakorinto wa pili 8:9, Wafilipi 2:7 na 8, Waebrania 2:9. Angalia Luka 1:35, 2:49, Yohana 3:16, Yohana 4:34, Wafilipi 2:7 na 8. Angalizo: mipaka ya asili ya kibinadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kuhusiana na sifa za kiasili za uungu inaendelea milele kwa sababu zifuatazo. Nasikia? Msije mkasema ni temporary, that is permanent. Adumu kuwa mwanadamu milele akiwa na alama za misumari.
Yes.
Anasema kwamba akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135, Manuscript Release namba 1084. Yaani kule kuvua zile three omnis anazivua ni permanent.
Yes.
Usidhani kwamba baada ya ufufuo alizirejesha. Hapana, pale kwenye kiti cha enzi yupo, lakini combination of divinity and humanity, yaani muungano wa nini? Wa ubinadamu na uungu, ule ambao ulikuwa ni uungu safi tu. Uko wapi? Ndio nafsi ya tatu.
Amina.
Tuangalie namba 1. Ellen White na Biblia hufundisha kuwa Kristo anabakiza ubinadamu wake milele. Wao wanasema alikuja siku baada ya siku tatu kufa na kufufuka, tayari akaenda kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo he lost nothing. Hapana, pale iko divinity and humanity, lakini ile divinity peke yake iko wapi?
Yes.
Ile ndio uzima tuliopewa sisi. Kwa hiyo hiyo tumepewa sisi.
Amina.
Anasema Ellen White na Biblia hufundisha kuwa Kristo anabakiza ubinadamu wake milele, yaani Waebrania 7:24 anasema hivi, bali yeye mtu huyu kwa kuwa akaa milele anao kuhani wake usioondoka.
Mm.
Maana ya kuhani kwa sababu anakuwa na kusudi la nini? Likishatokea kosa tu aweze kusawazisha. Kwa hiyo amekuwa kuhani wa ufalme wa Mungu, si sayari hii tu, hata sayari ambazo hazijaanguka, hata malaika. Yeye ndio kuhani wa ufalme wa Mungu. Naendelea kusema kwamba Kristo alipaa mbinguni akibeba ubinadamu uliotakaswa. Unasikia? Wewe unasema eti alikuja akafa akafufuka. Anasema Kristo alipaa mbinguni akibeba ubinadamu uliotakaswa, mtakatifu.
Takasa.
Alichukua huu binadamu pamoja naye katika nyua za mbinguni, na daima katika zama za milele ataubeba kama mmoja aliyemkomboa kila mwanadamu katika mji wa Mungu. Review and Herald, Machi 9, 1905. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 488 aya ya kwanza. Katika kushuka ili kuchukua juu yake mwenyewe ubinadamu, Kristo alidhihirisha tabia kinyume na ile ya Shetani. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika.
Amina.
Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika.
Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa mmoja wa familia ya wanadamu milele ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na amechukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. SDA Bible Commentary Volume 7, ukurasa 456 aya ya 4. Shauri lake la amani lisilobadilika ni agano lake la milele na mwanadamu.
Amina.
Namba 2. Kama ubinadamu ulizinga sifa za kiasili wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine katika ubinadamu, lazima milele zizinge sifa hizo za kiasili katika ubinadamu wake, kwani atabaki mwanadamu milele. Na zile three omnis, omnipotent, omnipresent, omniscient, hizo hatazipata tena. Anazipata kupitia kwa watu wake, maana uzima huo ametupatia sisi. Wewe unakimbia na msalaba tu? Hapana. Ndio maana kujulisha mambo haya. Namba 3, kama Kristo alirejea kwenye hali yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine wakati wa kupaa kwake mbinguni, basi yeye kama Musia angeishi tena katika hali yake ya kimungu tu ya kabla ya kuwa Musia. Angeishi tena katika hali ya uzima kabla ya kuwa Musia wa kimungu tu. Na kulingana na agano la Musia au makubaliano, agano lisingekuwa na nguvu wakati ambapo Musia angali hai. Asingekuwa amekufa milele katika njia yoyote ili kukidhi mshahara wa dhambi zetu ambao ni mauti ya milele. Kwa kubaki ameshushwa katika hali yake ya ubinadamu milele, Kristo kwa namna hiyo alikufa milele katika kuwa wa kimungu tu. Hii ilikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani mauti ya Musia. Aina hii ya mauti pia ililipa gharama ya mshahara wa dhambi yetu ambao ni mauti ya milele. Kristo milele alikufa katika kuwa wa kimungu, asili ya Roho Mtakatifu tu, ili kuwa milele mwanadamu vile vile. Kwa hiyo amekoma kuishi kama Mungu, bali sasa aishi nini kama nani?
Kama
mwanadamu. Ameanzisha uzima ambao haukuwepo. Amefua uzima ambao na yeye ndio wa kwanza kuanza kuishi huu kwa miaka 33.
Amina.
Baada ya hapo yeye ndio mzaliwa wa kwanza mbinguni na duniani. Wengine wanafuata namba 2, namba 3 mpaka 144. Baadaye wataongezeka katika miaka 1000. Anasema kwamba namba 4, kama Kristo alipata tena sifa za kiasili baada ya kurejea kwake mbinguni, asingekuwa amelazimika kumwomba Baba ili kutuma Roho wake Mtakatifu msaidizi kwetu sisi. Anasema Baba damu yangu, Baba damu yangu. Si aenda mchukue tu awape. Hapana. Baba alikuwa msimamizi wa mirathi.
Amina.
Kwa hiyo kisha kufa huwezi kwenda kusema kwamba anaposema damu yangu ni damu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Hiyo alishaiweka wakfu kwa ajili ya wale watakaomwamini. Kwa hiyo anataka kwamba aone matokeo ya damu yake au Roho Mtakatifu ni wangapi wamekombolewa. 5, katika Yohana 14, angalia hasa mistari iliyonukuliwa chini. Nafsi tatu za uungu zinahusishwa. Kristo wakati akiwa duniani anaongea kwa Tomasi, Filipo na Yuda, sio Iskarioti. Yesu anasema katika mstari wa 16 kwamba atamwomba Baba naye Baba atawapatia msaidizi mwingine. Kisha Yesu anasema katika mstari wa 23 kwamba sisi, yani Baba na Yesu, tutakuja kwenu. Kwa hiyo msaidizi ni Roho Mtakatifu, uzima wa Yesu. Ubinadamu wake hauji kwetu. Umesikia?
Amina.
Wewe ulikuwa unaelewaje?
Kwamba
anasema Nasi tutampenda, nasi tutakuja na kuweka makao yetu kwake. Kwa hiyo anakuja Baba na Mwana kwa kibinadamu au Roho Mtakatifu.
Hapo wanakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu
Wapi na wapi? Na ubinadamu wa Yesu nakuja?
Hapana, yani Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu, yani kiini chake au chanzo chake si Baba mwenyewe kule.
Haya, ngoja nimalize hivi.
Kwa hiyo Naam.
Yesu yuko huko mbinguni anahudumu. Anaposema tunakuja, anayekuja ni Baba na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwekwa hapa, tayari Kristo ameshawakilishwa.
Amina.
Sita, kama Yesu alirejea katika uzima wake wa Roho Mtakatifu awali wa kimungu tu, asingelazimika kumwomba Baba ili atutumie sisi msaidizi au mfariji. Saba, tunajua sio ubinadamu wa Yesu unaokuja kwetu sisi. Ni uzima wake wa awali wa Roho Mtakatifu unaokuja kwetu sisi.
Amina.
Hiyo ni asili ya kimungu anayotupatia sisi katika Petro wa pili 1:4 anaposema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Okay.
8, huo ni uzima uliokuwa wake na ambao anatupatia sisi, yaani mjumbe wa Mungu anasema yeye, yaani Kristo, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3 mstari wa 5 na wa 6. Anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yohana 14:16. Haya, anaendelea kusema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yohana 14:26. Anaendelea kusema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14:23. Kristo alikuwa mwili mmoja pamoja na sisi, ili kusudi tuweze kuwa roho mmoja pamoja naye.
Amina. Naye.
Ni kwa uadilifu wa muungano huo ndipo tutatoka katika kaburi. Sio tu kama udhihirisho wa uwezo wa Kristo, lakini kwa sababu kwa njia ya imani uzima wake umekuwa wetu. Wale wanaomwona Kristo katika tabia yake halisi na wanampokea katika mioyo yao wana uzima wa milele. Ni kupitia kwa Roho ndipo Kristo anakaa ndani yetu, na Roho wa Mungu akipokelewa katika moyo kwa imani ndiyo mwanzo wa uzima wa milele. The Desire of Ages ukurasa 388.
Amina.
Msalabani Kristo alikufa mauti ya milele ya mdhambi ambamo haliwezi kuwepo tumaini la ufufuo, kusudi tuweze kupokea uzima wa milele ndani yake uliokuwa wake. Huu uzima wa milele ulikuwa ni uwepo wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Pepo ni sura au roho hai ya mmoja aliyekufa. Wakati wa mauti ilirejea kwa Mungu aliyeitoa. Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu wa milele kwa sifa ya uzima wa roho wa milele ambao Baba alikuwa ameshiriki na mwanawe wa pekee tangu zama za milele zilizopita. Angalia Yohana 5:26. Lakini alijitolea kufa mauti ya milele ya mdhambi. J. Wilfred Johnson. Angalizo. Ni namna gani Kristo alikufa mauti ya milele ya mdhambi msalabani, wakati Ellen White alisema kuwa uungu haukufa msalabani? Wakati Kristo alipokufa siku tatu? Jibu: Kristo alipokea Roho wake Mtakatifu awali pale aliposhuka juu yake wakati wa ubatizo wake. Angekuwa amechagua kubakiza huo uzima wa awali Hakukataa kufa msalabani, lakini kabla tu hajainamisha kichwa chake na kufa msalabani, alikabidhi uzima wake wa Roho Mtakatifu kwa Mungu kama zawadi kwetu. Baada ya hapo, kamwe asingeweza kurejea kwa uzima wake wa awali tu. Angekuwa baada ya hapo nafsi mbili tofauti kabisa, nafsi ya Roho wake Mtakatifu na nafsi ya ubinadamu, kila moja ikijitegemea. Umesikia huko?
Amina.
Eh? Mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Yaani mjumbe wa Mungu anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 mpaka 1135 na Manuscript Release namba 1084. Milele alikufa kwa uzima wake wa awali wa kimungu tu na kuurithisha huo uzima wa awali wa kimungu tu kwetu kwa ajili ya kushinda na kuishwa tena katika sura ya Mungu.
Amina.
Na baada ya kuwaletea mitume wake somo lake la mwisho la kina kwenye karamu ya mwisho ya Pasaka, akiwaeleza jinsi anavyolazimika kufa mauti ya milele ya mdhambi na kuachilia mbali mwili wake wa milele na damu kwa ajili yao ili kula na kunywa kusudi wapate uzima wa milele uliokuwa wake. Alikwenda Getsemani na kusalimisha uzima wake katika utunzaji wa Baba yake, na hivyo angeweza kufa mauti ya milele ya jamii ya wanadamu msalabani. J. Wilfred Johnson, Panorama of Truth, Volume 1, kurasa 210. Napenda kusema hivyo, ni muda tu unakosekana. Huyu Bwana ndiye mjumbe wa agano la milele.
Amina.
Niwaambia kwamba Ellen G. White alifariki mwaka 1915 na alizaliwa mwaka 1915. Hakuna aliyeandika vizuri kuhusiana na agano la milele isipokuwa huyu. Unaweza ukabishabisha huko na theolojia zako, nenda kakao jifungie mahali, soma pale. Hata una digrii 500 huwezi kuandika katika uandishi huo. Maana yake kwamba zamani was inspired. Kwa kutoshuka msalabani, Kristo aliweka muhuri hatima yake milele. Alikufa milele kwa uzima wake safi wa awali wa kimungu tu. Mauti hii ya milele ilikizi masharti ya agano la milele, yaani mauti ya Musia aliyekuwa wa uungu safi wakati agano lilipohusiwa. Uungu haukufa msalabani, lakini Kristo alikufa kwa hali yake ya kimungu tu safi milele. Anasema hivi mjumbe wa Mungu, giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Yaani incarnation ndio alikuwa amefikia nini? Kiwango kilichopangwa kama
Kafara.
ili awe mkombozi lazima aende mpaka wapi?
Mpaka msalabani.
Calvary. One is for regeneration, another is for redemption.
Redemption.
Kuna watu wanaweza kuna hizi kafara mbili namna gani namna gani? Wewe wana kichwa kisianze kubana. Wale 144,000 watanielewa tu.
Amina.
Ujumbe huu mimi nalenga bi harusi wa Kristo 144,000. Wengine hata mkijua hayo mengine hivyo, hata hivyo wengi watalala kifo cha nini? Watakufa kifo cha mashujaa au Mungu atawapumzisha kwa sababu hawawezi kupitia tabu ya Yakobo, lakini wale watakaopita tabu ya Yakobo, haya mambo ni muhimu.
Amina.
Anasema kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa tendo la kujitoa kafara binafsi. Haya sasa, hebu niambie, hebu nisomee hilo fungu, rudia. Nisomee hapo.
Anasema kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa tendo la kujitoa kafara binafsi.
Kuzaliwa
Ndiyo.
Sasa kujitoa kafara nafsi, wewe unasema sio kafara. Kujitoa kafara binafsi. Maisha yake yalikuwa ni ya kujinyima daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni sura yake halisi ya nafsi yake. Hili ni fumbo kuu la utauwa. Ni fursa na jukumu la kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na fikra za Kristo bila kujikana nafsi na kubeba msalaba. Hatuwezi kuwa mitume wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa msaidizi au mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, regenerating agent.
Uisha. Amina. Amina.
Hakutolewa hapa duniani, alitolewa wapi?
Mbinguni.
Ehe. Na bila huyu kafara ya Kristo pale msalabani isingekuwa na maana yoyote. Umesikia hapo? Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, kurasa wa 42. Nisikilize tena nukuu nyingine. Anasema Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutwaa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu.
Amina.
Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadiri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, kurasa 313 na 314.
Amina.
Nafsi ya uzima wake ni Roho wake Mtakatifu. Huo ni uzima aliyoutoa kafara milele wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, kwa kubaki mwanadamu milele. Huo ndio uzima anaotupatia sisi. Isaya 53 mstari wa 10, ushahidi utakapoifanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Amina.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni namna gani Kristo angefanya nafsi yake, Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake na uzima wa nafsi yake dhabihu kwa dhambi? Jibu ni kwamba mwana alikufa milele kwa uwepo wake tu wa kimungu. Hii ilikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara kulingana na agano la Musia au makubaliano ya Musia ambayo anasema hivi: giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama kombozi.
Mkombozi.
Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Ni namna gani kuzaliwa kwake katika sura nyingine ndani yake na kwenyewe kulifikia kiwango kilichopangwa kama kafara? Ni nini kilikuwa au ni kiwango tu kilichopangwa cha kafara kinachohusisha tu kuzaliwa katika sura nyingine? Tena ni nini kilikuwa kiwango tu kilichopangwa kama kuzaliwa katika sura nyingine kunavyohusika? Ilikuwa ni mauti ya milele ya Musia kwa kitu fulani.
Amina.
Yaani Waebrania 9:16-17 anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Lifanya.
Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa tendo la kujitoa kafara binafsi. Maisha yake yalikuwa ni ya kujinyima daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni sura yake halisi ya nafsi yake. Hili ni fumbo kuu la utauwa. Ni fursa na jukumu la kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na fikra za Kristo bila kujikana nafsi na kubeba msalaba. Hatuwezi kuwa mitume wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Tendo la kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake na lenyewe lilikuwa kafara ya juu njema sana ambayo mwana wa Mungu alijikana kuishi katika nafsi ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu tu, ili kuwa hivyo milele baada ya kuunganishwa na ubinadamu. Hivi ndivyo mwana alivyofanya nafsi yake, Roho yake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, dhabihu kwa dhambi. Hii ndiyo tiba tu ya dhambi, kwani ni kwa njia tu ya asili ya kimungu ya nafsi ya Roho Mtakatifu ya uzima wa Kristo ndipo tunaweza kutiwa nguvu kushinda dhambi. Ulikuwa mwana wa mfalme, unasikia mwenyekiti wangu? Wewe ni mwana wa mfalme, Unatumikiwa, alafu unaenda kuishi na nini?
Ndiyo.
Unaenda kuishi porini, unaishi na manini, labda makuku, si ndio? Si maajabu?
Ni maajabu na
Eti hiyo ni kafara, sio kafara?
Ni kafara.
Wengi wanapenda kukaa Ikulu, wanateswa kwa zamu.
Inasikitisha sana.
Nasema mimi niende nikafie, shauri ya yenyewe. Lakini anasema hii ndio maana anasema alifanya nani roho yake kwa dhabihu. Kwa nini?
Kwa dhambi.
Hii roho yangu kwa hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
rafiki zake.
Maana alitoa moyo wake, alitoa yani injini ya kuendesha mwili wake, akaitoa akafanya nini? Akatupatia. Na yeye akakubali kuja katika mavazi machafu ili kufa mauti ya milele.
Naam.
Ndio maana mjumbe wa Mungu anasema Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, ukurasa 313 na 314. Akiweka kando vazi lake la utawala na taji yake ya kifalme ambayo tungesema ni Roho Mtakatifu, The Desire of Ages, ukurasa 22 na 23. Kwa hiari alitoa asili ya mwanadamu. Ilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake. Signs of the Times, Januari 20, 1890. Angalia pia Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 702. Alijishusha mwenyewe na kutoa mwili wa kufa juu yake. Msingeweza kumua msalabani kama singekuwa amejishusha. Signs of the Times, Septemba 4, 1900. Mwana wa Mungu alikuwa amejisalimisha chini ya mapenzi ya Mungu na akitegemea nguvu zake. Hivyo Kristo alikuwa amemwaga kabisa ubinafsi kiasi kwamba hakufanya mipango kwa ajili yake mwenyewe. Alikubali mipango ya Mungu kwa ajili yake, na siku kwa siku Baba alifunua mipango yake.
Amina.
The Desire of Ages ukurasa 208, angalia pia ukurasa 664. Wakati akibeba asili ya ubinadamu, alikuwa mtegemezi wa mwenye nguvu kwa uzima wake. Katika ubinadamu wake alishikilia uungu wa Mungu. The Signs of the Times, Juni 17, 1897, aya ya 8. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nguvu zisizo na mipaka na zenye uwezo, huwapokea wale ambao kwa ukweli huingia katika uhusiano wa agano pamoja na Mungu. Manuscript ya 27A ya mwaka 1900. Published in SDA Bible Commentary Volume 6 ukurasa wa 1075.
Ingawa mwana wa Mungu alimwaga mwenyewe sifa za kiasili wakati alipounganishwa na ubinadamu, ana uwezo kuitisha msaada wa Roho Mtakatifu wake wa awali wakati wote.
Amina.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyokuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Waebrania 2:14 hadi 18. Kuweka kando sheria ya Mungu. Ukristo uliozoeleka umeweka kando sheria ya Mungu kwa kuweka badala yake neema ya gharama ndogo, ambayo ni ukataaji wa neema kama nguvu kwa ajili ya utii, kulingana na Warumi 1:6, na hali kadhalika msamaha kwa ajili ya dhambi zilizopita. Kwa kuweka kando sheria ya Mungu, watu wanajaribu kuweka kando tabia ya Mungu. Wanakataa tabia yake na wanakataa njia ambayo kwayo tunaweza kurejeshwa katika sura ya Mungu. Kwa kuweka kando sheria ya Mungu, watu hawajui kile wanachokifanya. Sheria ya Mungu ni nakala ya tabia yake, hufanyiza kanuni za ufalme wake. Yeyote aliyekataa kukubali kanuni hizi anajiweka mwenyewe nje ya mkondo ambapo baraka ya Mungu inatiririka. Nasikia hapo?
Amina.
Mianya mitukufu iliyowekwa mbele ya Israeli ingetambuliwa tu kupitia utii kwa amri za Mungu, kuinuliwa kule kule kwa tabia, ukamilifu ule ule wa baraka, yaani baraka kwenye fikra na nafsi na mwili, baraka nyumbani na shambani, baraka katika maisha haya na maisha yajayo. Inawezekana kwetu tu kwa njia ya utii. Katika ulimwengu wa kiroho na pia wa asili, utii kwa sheria za Mungu ndiyo masharti ya kuzaa matunda. Na wakati watu wanapofundisha watu kudharau amri za Mungu, wanawazuia kuzaa matunda kwa utukufu wake. Wana hatia kwa kuondoa kwa Bwana matunda ya shamba lake. Kwetu sisi wajumbe wa Mungu tulioitwa na Bwana, madai yanakuja yakituhitaji kama Kristo alivyohitaji utii kwa neno la Mungu.
Amina.
Tunadaiwa matunda ya shamba, matunda ya upendo na unyenyekevu na huduma ya kujikana nafsi. Kama viongozi wa Kiyahudi, je, watendakazi wengi katika shamba hawasukumwi na hasira? Wakati madai ya sheria ya Mungu yanapowekwa mbele ya watu, je, walimu hawa hawatumii mvuto wao kwa kuwaongoza watu kuyakataa? Walimu kama hao Mungu huwaita watumishi wasio waaminifu. Maneno ya Mungu kwa Israeli ya zamani yana onyo zito kwa kanisa na viongozi wake leo. Juu ya Israeli Bwana alisema, nijapomwandikia sheria yangu katika amri 10,000 zimehesabiwa kuwa ni kitu kigeni. Hosea 8:12. Na kwa makuhani na walimu alitamka, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hosea 4:6. Je, maonyo kutoka kwa Mungu yatapitwa bila kufuatwa? Je, fursa kwa ajili ya huduma hazitaendelezwa? Je, dhihaka ya ulimwengu, kiburi cha tafakari, kutenda sawa na desturi na tamaduni vitawashikilia wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo kutoka katika kutoa huduma kwake? Je, watakataa neno la Mungu kama viongozi wa Kiyahudi walivyomkataa Kristo?
Matokeo ya dhambi ya Israeli yako mbele yetu. Je, kanisa la leo litafuata onyo? Classes Object Lessons, ukurasa 305 na 306.
Mm.
Hii ni sehemu ya kwanza, nitaendelea kesho na sehemu ya pili. Hili ni upendo wa Mungu na agano la milele.
Milele.
Na kweli hizi najua wengi bado vichwa vinawasha kwa sababu hazijazoeleka.
Mm.
Na napenda kuambia kwamba tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Nje.
Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Yaani mimi napohubiri, napoleta kweli hizi, niko huru masaa yote, lakini hawa nao kula nao kunywa nao pindi wa kiasi, ni wabaya kuliko mnyama.
Mm. Mm.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Ni shilingi 5,000 kama unanunua rejareja. Kama unataka vingi takribani 100.
Mm.
Kama unataka vitabu vingi takribani 100, naweza nikakufanyia hapo discount ya shilingi 100,000. 100 na kufanyia discount ya 100,000. Kwa hiyo baada ya kulipa 500,000 unalipa 400,000.
Mm.
Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa la Waadventista wa Sabato aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Mm.
Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa wazi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe. Kama unataka kuwasaidia wengine, nunua 100 wapatie wasome.
Amina.
Baada ya kungoja kusimuliwa hadithi, soma kitabu hiki ukate shauri. Bado naita watu wakate shauri kwa ajili ya kutoka Babeli, kuachana mfumo mzima wa Utatu Mtakatifu. Na sio hivyo tu, yaani kuacha Babeli. Unajua misingi mikuu ya Babeli, ekumene, Utatu Mtakatifu ndio fundisho letu kuu.
Mm.
Namba 2, ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Namba 3, meza ya Bwana.
Mm.
Bem. Vyote hivyo lazima utoke ndani yake. Unaweza ukakataa utatu, lakini ukawa unaenda kubatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe una mwenzi nani? Papa wa Vatican tu. Sharti utoke huko ndani. Kwa hiyo utayasoma yote hapa. Nasikia?
Amina.
Na jinsi ukishasoma hiki kitabu pia unaweza ukaangalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SJ lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Yaani watu wengine wanasema, wewe kweli unalisema kanisa la Mungu kwamba limekuwa Babeli.
Mm.
Jamani, kwani mtu anaenda uchi sasa nisemeje? Eti bwana, mtu kama anaenda uchi tunasemaje?
Huyo ni mzinzi au?
Kama anaenda Vatican anakula na papa, Na sisi tuliambiwa tusifanye huo ushirika na nabii.
Mm. Mm.
Si tunajua kwamba hawa wamefanya nini? Wametuuza, ni wasi wakuu.
Ndio.
Kwa hiyo nakuletea kila kitu ili wewe uweze kusoma na kukata shauri na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, unaona hizo namba zinazopita kwenye nini? Kwenye skrini yako. Vile vile napenda kutoa wito. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha.
Ghala ni lipi? Ghala ni mahali unapofundishwa ukweli wa leo. Bila shaka mpaka leo somo la 47 umeshaanza kuona kwamba kuna ukweli au kuna uongo. Mambo mengine yakiwa mazito yaache, utakuja kuelewa baadaye. Hata hivyo akikushinda, huenda wewe sio kati ya 144,000, maana hujichagui wewe. Anayechagua ni Mungu, na Mungu ndiye anayeangalia mioyo. Lakini wale 144,000 watanielewa.
Amina.
Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB benki au mitandao ya kipesa ambayo inapita kwenye skrini hapo chini.
Amina.
Mungu atubariki mpaka kesho tutakapoendelea na somo namba 48. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee madeni yetu kama nasi tunavyosamea wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.